Asifiwe. Ninawasalimu tena katika jina la Yesu. Online Pastor Nyundo unaongea na mtumishi wa Mungu. Kwa majina kamili ninaitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu, nipo Njombe mjini, ninahubiri, niko hapa center. Ni mwimbaji, ni mwinjilisti, ni mtumishi, nimejaliwa na Mungu karama nyingi nyingi. Niseme Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikaona jioni ya leo tuweze kuzungumza neno la Mungu kutoka katika kile kitabu cha Yohana 3:16. Msomaji mkuu atasoma ni Mama Nyundo. Soma mama. Mungu akubariki.
Maandiko matakatifu yanasema,
Maandiko hayo ni matakatifu, yanasema,
kwa maana jinsi hii
kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu
Mungu aliupenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe wa pekee,
hata akamtoa mwanaye wa pekee,
ili kila amwaminie
ili kila aaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nizungumze na mtumishi wa Mungu unaonisikiliza katika online, unanitazama. Ni kwamba si kitu kawaida, si kitu cha kawaida kwamba ni mzazi usikute unanisikiliza, una watoto ukamtoa mtoto fulani kwa ajili ya familia fulani iliyo nje na familia yako. Ni vigumu sana. Lakini huyu Mungu aliye mbinguni akamtoa mwanaye wa pekee aliyekuwa naye mmoja ambaye ni Yesu, naye akasema aende duniani akateswe, akasulubiwe kwa duniani, azalauliwe, atemewe mate, ili akukomboe wewe mwanadamu unanisikiliza online, ili akukomboe wewe mama unanisikiliza online, ili akukomboe wewe kijana unanisikiliza online, ili akukomboe wewe binti ambaye upo online. Sikiliza nikwambie, kitabu cha Isaya 1:18 inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu, naye ataziosha zitakuwa nyeupe kama theluji. Haijalishi za kutisha kiasi gani, naye amesema atazitakasa zitakuwa nyeupe.